Alafu kufuli zenyewe sio fake.
Angalia pipe. Hawezi kurudi. Hapo alokula ganja badia ni mtata 10. Wewe unabeba badia
Naitwa Mr. Chuki Shabani, mwenyekiti wa mmiliki wa malori wadogo na wakati Tanzania. Leo asubuhi nimepigiwa simu na mmiliki wa lori hili hapa akiwa yuko Iringa kwamba dereva wake amekamatwa Pugu Road nje ya barabara ya Service Road, kwa sababu taarifa anazo kwamba hatakiwi kuwa kwenye Service Road, lakini hata hivyo akaambiwa, ameambiwa atoe 300,000 ili aweze kuachiwa. Kwa hiyo akaomba msaada nije niangalie ni sahihi kavunja sheria au taratibu ambazo mkuu wa mkoa anazisimamia na amezitangaza au la. Kwa hiyo nikafika sehemu hii, nilipofika nikakuta kwamba ili lori liko nje kabisa ya barabara, barabara ya service road, sio barabara kuu. Barabara kuu iko kule, service road iko hapo, lakini bado hili liko nje zaidi ya mita 5 kama sio 6 nje ya service road, pamoja na lile lori ambalo ni la transit linaenda Zambia. Yeye amekuja kujaza mafuta ili aweze kuondoka, naye wamempiga cheni. Sasa nilipowauliza wakasema wao wanatekeleza amri ya mkuu wa mkoa pamoja na mamlaka za Dar es Salaam, lakini kwa sababu hata mimi nilikuwa nasikiliza mkuu wa mkoa anasema nini, nimeona kwamba wenzetu waliosimamia hii operation ni kama hawakuwa sahihi. Kwa hiyo nikawaambia wamiliki wa malori wasilipe hizo pesa ili tuwaweze kuwaita viongozi wetu wa wilaya Ilala, wa manispa Ilala waweze kuja kutoa tafsiri. Bahati mbaya sana, mwanzo walisema wanakuja, lakini inaonekana wamegomea kuja mpaka sasa hizi. Toka asubuhi saa 3 mpaka sasa hizi nafikiri naenda kwenye saa 7 saa 8 hawajaja, hawatoi ushirikiano. Sasa nchi hii iko chini ya Mheshimiwa Rais. Bandari tumeona namna gani Mheshimiwa Rais anaipambania bandari. Sasa leo hii Mzambia anakuja anapitisha gari yake kwenye bandari yetu, anakamatwa kwa kupaki nje ya petrol station, out of road, nje ya barabara, anakamatwa anapigwa mnyororo mpaka sisi anasema saa hizi alikuwa anategemea wa Iringa, mpaka saa hizi yuko hapo toka alipokamatwa asubuhi, kapigwa mnyororo. Sasa sijui kama tunaisaidia bandari yetu au la. Hataweza rudi tena huyu, kwa sababu ndio tajiri mwenyewe ndio mwenye gari. Haya, huyu bwana katoka Iringa anakuja kufunga trela ili aweze kufanya usafirishaji. Ni mtu wa transit, ana oda ya transit mpaka saa hizi toka asubuhi yuko hapa, amepigwa cheni, amepigwa cheni, dereva ikiwa ndani ya gari, anampigia simu yake boss, anapigia boss wake kuuliza kwamba aingie yadi ipi kwenda kufunga trela. Yuko nje ya barabara kabisa, nje ya hiyo road reserve, pembeni kwenye petrol station, bado anakamatwa alipe 300,000. Sasa sielewi sisi wasafirishaji tupite wapi, tutembelee wapi? Na nataka niwaambie waandishi habari, hizi barabara zinajengwa kwa mfuko wa barabara ambao wamiliki wa malori wanachangia zaidi ya asilimia 60. Tunachangia hizi barabara hizi tukiondokana na misaada zaidi ya asilimia 60 tunachangia kupitia mafuta, lakini bado hata nje ya barabara umiliki wa malori kwa Dar es Salaam haruhusiwi hata kichwa kupatikana kuonekana Dar es Salaam hii. Sasa watupe utaratibu. Kwa mfano kama huyu anakuja kufunga trela, waseme akifika labda Mbezi huko mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani, kama kuna watu wa kibali watoe kibali, kwa sababu viwanda bado viko Pugu Road, Nyerere Road. Sasa anaenda kufunga trela kwenye kiwanda cha matrela, afanyaje? Apite wapi ili awe salama?
Kwa ina maana hata kupiga simu bosi wake, kumuuliza bosi wake kwamba naomba unielekeze, nimefika hapa niingie ya deep, nayo ni kosa. Sasa kama ni kosa hiyo, ukweli ni upi? Ukweli ni upi sasa? Wafanyaje? Sisi viongozi tuambiwe wamiliki wa malori wasikanyage Dar es Salaam, tutaonekana kama tunagombana na mama. Mama anawapenda watu wake, mama anatupenda Watanzania. Sasa leo tukitangaza kwamba kuanzia leo, naona wanaondoka. Kuanzia leo kwenye malori wasiingie Dar es Salaam, itakuwa ni shida, hatutakuwa tunatenda haki. Nilitegemea mabosi wao wa halmashauri wangekuja ili waweze kuwaelekeza kwamba je, ni sahihi kukamata sehemu kama hii? Ndio hicho tu, waandishi habari. Tuna hali ngumu sana wamiliki wa malori, tuna hali ngumu mno. Vibaka wako humo, vibaka wako humo, wanavaa nguo za halmashauri. Watendaji kazi wako humo, hatujui nani ni nani, hatujui. Hapa kwa kuna malori ya matenge yamejaa. Kwa nini akamatwa? Kwa nini akamatwa? Hebu niambie, huyu mgeni wa watu ana hela ya kula, nani atampa hela ya kula leo? Tunaipenda nchi yetu, tunaipenda bandari yetu, tunampenda Mheshimiwa Rais, tunampa ushirikiano.
Kwa majina naitwa Jua Gudo Silwimba, ndo mkurugenzi wa kampuni ya Nason Research Company Limited. Mimi ndo mhusika wa hii gari, na hii gari inaelekea Zambia, ni ya mteja wangu. Kwa hiyo mimi ni mteja wa sheli ya Victoria hapo. Kwa hiyo magari yangu yote yakitoka bandarini yanakuja kupaki Victoria kwa ajili ya kuweka mafuta ili kesho yake na kuendelea na safari. Kwa hiyo kwa siku ya leo kwenye saa 1 hivi nimepigiwa simu kuwa gari imepaki nje ya sheli, maana yake ni wrong parking. Kwa hiyo nimefika hapa nimekuta gari imepigwa nyororo kama hii hapa mnavyoiona. Kwa hiyo nimejadiliana na wale wa jamaa, wamegoma wakasema gari hii lazima ilipwe faini 300,000. Sasa nimesubiria kuanzia asubuhi mpaka sasa faini haijalipwa. Kwa hiyo nadhani vyombo vya habari vyote viko hapa. Wamewahoji wale wa jamaa, wasema wao sio wasemaji, lakini kuna wasemaji ambao wanahusika kwa upande wao. Kwa hiyo mpaka sasa wamekimbia, kwa hiyo hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo nimeamua kuvunja kufuli yao ili gari yangu hii iendelee na safari na mteja wangu. Kwa hiyo naomba kama ushahidi ijulikane kuwa kama ni watu wa kweli, kwa nini wamekimbia? Kama wamekuja kihalali, kwa nini wasilete watu wao ili wao wa print control number ili ilipwe? Lakini pia nataka nijue zaidi kwa wahusika kwa sheria ya Victoria ambayo iko Nyerere Road. Je, hapa ni eneo la Victoria au ni eneo la TARURA? Kwa majibu hayo nataka kuyapata, nadhani wahusika wataiona clip hii.
Na walikupa control number yote?
Control number sijapewa yote.
Na ulipowaambia wanasema nini?
Wamesema unaweza ukatupoza kidogo nadhani, lakini mimi nimekataa kwa siwezi kupoza kidogo kwa sababu mimi sio mhusika wa sheli, mimi ni mteja wa sheli. Kwa hiyo siwezi nikatoa pesa yoyote. Kama mtu wa kulipa fine alipe Victoria, sio mimi.
Kwa hiyo sasa hivi wako wapi?
Wameshakimbia.
Na ndio maana umeamua kufanya maamuzi hayo.
Nimeamua kufanya maamuzi ya kuvunja kufuli na gari endelee na safari. Kwa hiyo kama kutakuwa na lolote, uzuri mpo na nipo napatikana, na taasisi yangu imesajiliwa kihalali, ina leseni husika. Kwa hiyo nadhani kila kitu nipo napatikana muda wote.
Kwa hiyo umekataa kuwapoza.
Nimekataa kuwapoza kwa sababu wanasema rushwa ni adui.
Walikuwa wanataka kiasi gani?
Walikuwa wanataka, wameanzia 200,000 wakaishia 150,000.
Jina naitwa Karim Gulam. Mimi ni dereva wa lori namba T 305 EAP. Mimi nimetoka mkoani, nimetoka Mafinga.
Na shughuli ambayo imenileta hapa, bosi wangu alikuwa ameniagiza kufika hapa ili niweze kuchukua trailer gari hii ili niweze kuendelea na shughuli. Mimi ni mgeni kutoka nikotoka, sio mzao wa hapa, sio mwenyeji wa hapa. Nimeelekezwa kufika Pugu Road ili niweze kufika eneo la tukio, niweze kupata hiyo trailer. Bahati mbaya mimi sio mwenyeji na maeneo, katika kuulizia nimeipata Pugu Road, nikawa nimefika eneo la sheli ya Victoria kwa ajili ya kuomba msaada kwa wenyeji ambao niliwaona hapa waweze kunielekeza yadi ambapo inatakiwa niende kuchukua trailer. Wakati naulizia kwa wao wenyeji kama dakika 10 hivi 15 wamefika watu wa site wanajiita na bajaji yao. Ghafla nikaona wamefunga cheni kwenye tairi yangu. Baada ya kufunga cheni nikauliza nini shida, wakaniambia bwana umepaki eneo ambalo sio sawa, lakini mimi nimepaki eneo la sheri hapa ambako niliona usalama, nimeacha barabara kama mnavyoona, gari iko pembeni.
Roger, hebu naomba nina nini nivunje kule, maanake amekimbia sio halali. Hebu nataka naomba nivunje.
Basi baada ya hapo ikabidi niwasiliane na tajiri yangu kwa sababu yeye ndo mmiliki wa chombo, nikampa taarifa.
Naomba hiyo nani.
Nilipompa taarifa akaniambia sawa, subiri tuangalie uongozi utakaweza kutusaidia. Ndio mpaka sasa unaona nimesubiri kama hivi, amekuja huyu bwana, nafikiri amepigiwa simu na ofisi, yeye kama mkurugenzi wa usimamizi wa malori Tanzania. Ndio amefika kama hivi, hawa jamaa anazungumza nao kama mlivyoona hapo.
Wenyewe wanakuambia sababu nini ya
Sababu wanaoniambia wao kwamba nimepaki eneo la barabara ambako siruhusiwi kupaki gari. Lakini gari iko sheli na iko pembeni kama mnavyoona, barabara ya Service Road, barabara kubwa.
Sawa, ulivyoeleza gari iko sheli, haiko sehemu ya barabara wala sehemu ya service.
Wakaniambia hiyo gari imeshakamatwa ina makosa, inatakiwa ilipe faini 300,000 ili uweze kufunguliwa cheni uendelee na shughuli zako. Ni hivyo.
Sawa.